Kuna watu ambao baada ya kufeli wameshindwa kuendelea mbele kabisa. Wengine wamefeli shule, wengine wamefeli mahusiano, wengine wamefeli kazini, wengine wamefeli biashara na vitu mbalimbali. Kuna watu walienda kwenye kilimo wakafeli pia. Na cha ajabu ni kwamba kuna watu ambao walipofeli walishindwa kuendelea, lakini kuna watu walifeli vitu vivyo hivyo lakini wakaweza kuendelea. Tofauti ni nini? Ni kile unachokifanya baada ya kufeli. Kitu kikubwa zaidi sio kile ulichofeli. Kitu kikubwa zaidi unafanya nini baada ya kufeli. Kuna mambo manne ambayo unaweza ukayafanya baada ya kufeli ili usikwame kutoka katika failure ambayo umekutana nayo. Jambo la kwanza kabisa ni kulielewa kwamba kufeli ni darasa la kukuandaa usikosee pakubwa zaidi huko mbeleni. Watu wengi wanafikiri kufeli ni kwa sababu Mungu amewaacha, kufeli ni kwa sababu hawana akili, kufeli ni kwa sababu hawawezi tena, kufeli ni kupoteza. Si kweli. Kwenye maisha kufeli ni ada ambayo unailipa ili kesho usifeli zaidi. Kama leo umefeli kwa kupoteza 100,000, imekusaidia vizuri sana ili kesho usipoteze 1,000,000. Kama leo umepoteza milioni 10, kufeli kwako ni darasa ambalo umelipata in advance na ada ambayo umeilipa ili kesho kutwa usipoteze milioni 100. Kwa hiyo kikubwa ni kujua kabisa kwamba katika darasa hili nililofeli sasa hivi nimejifunza mambo gani? Hilo ni swali la msingi sana unatakiwa kujiuliza. Ukipata yale masomo uliyoyapata, maana yake waanze kuyatumia ili yakusaidie usifeli tena hapo baadaye. Kumbuka maisha jinsi yalivyo. Ukifeli na usipojifunza, utafeli tena na tena mpaka somo likuingie. Kwa maneno mengine, ukikataa kujifunza, maisha yataendelea kukufundisha mpaka ulipate somo. Kwa hiyo kikubwa, pata somo kwa haraka, jifunze na jaribu kuepuka na usirudie yale makosa ambayo uliyafanya hapo mwanzoni. Jambo la pili ambalo unatakiwa kulizingatia mara baada ya kufeli ni kwamba kufeli kunapima shauku ulionayo juu ya jambo unalolitafuta. Dunia huwaga inakuwa na chujio la kuruhusu nani afanikiwe na nani asifanikiwe. Yako machujio mengi, lakini chujio mojawapo ni kuruhusu watu wafeli ili kupima shauku yake. Unaposema kwamba nataka nifanikiwe kwenye biashara, unapofeli ni njia ya dunia kukupima kama uko serious kwenye kitu unachokifanya. Usipokuwa serious utakata tamaa. Wale walio serious wataendelea mbele na dunia inasema okay, huyu sasa ambaye amefeli na ameendelea mbele tutamruhusu aendelee kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo kufeli ni chujio linalowachuja watu, wangapi wafanikiwe kwenye sekta fulani na wangapi wasifanikiwe. Usikubali chujio la kufeli likufanye wewe uwe disqualified, uwe ni mtu ambaye unaonekana hufai kuendelea kule unakotakiwa kwenda. Kwa hiyo unapofeli jua kabisa kwenye wakati wote unapofeli ni wakati dunia inataka kuthibitisha, are you serious? Uko serious na hicho kitu? Kama uko serious utajikunguta mavumbi, utaendelea mbele. Na unapofanya hivyo dunia inasema okay, sasa huyu tunaweza tukamfanikisha kwa sababu yuko serious na kitu anachokitafuta. Jambo la tatu ni kwamba kufeli haimaanishi hauwezi, bali inamaanisha kuna kitu ulikuwa ukijui. Hiki ni kitu kikubwa sana unatakiwa kukielewa. Kuna tofauti sana kati ya to fail and to be a failure. Ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukafail lakini you are not a failure. Tafsiri yake ni kwamba naweza nikafeli jambo kwa sababu sikulijua vizuri. Ni kama vile ninapoenda kwenye mtihani. Nikienda kwenye mtihani, nikifanya mtihani, nikafeli, haimaanishi sina akili. Inamaanisha pengine nilikosea namna ya kujibu au pengine kilichotoka sikukisoma. Ndio maana kwenye masomo ya shule kuna kitu kinaitwa resit. Kuresit maana yake kaa tena upya vizuri, ukukaa vizuri, resit. Maana yake kaa vizuri, uko umekaa vizuri, wewe soma vizuri tena. Tafsiri yake ni kwamba kufeli kwako hakukumaanisha kwamba wewe una akili, ile inamaanisha kuna kitu ulikosea ambacho unaweza sasa ukakirekebisha. Kwa hiyo kufeli siku zote unapofeli, usichukulie kwamba nikifeli maana yake mimi siwezi, mimi sina akili, mimi sijui. Hapana, inamaanisha kuna kitu ulikuwa ukijui. Kama umefeli biashara, ina maana kuna kitu ulikuwa ukijui vizuri kwenye biashara. Tafuta ujuzi, tafuta maarifa ili kesho usifeli tena. Jambo la nne na la mwisho ni kwamba baada ya kufeli, kitu mojawapo unatakiwa kuzingatia ni kwamba usitumie muda mwingi kujilaumu kwa sababu ya kufeli kwako. Kuna watu baada ya kufeli shule, baada ya kufeli mahusiano, baada ya kufeli kwenye biashara, wamekaa wakiendelea kujilaumu usiku na mchana, wakiamini kwamba wao hawawezi tena, wao hawana thamani tena. Na wakati mwingine kufeli kunaambatana na aina fulani ya aibu, au kufeli kunaambatana na aina fulani ya maneno ya kuumiza. Kufeli kunaambatana na maneno ya kukutengwa. Kwa wakati mwingine watu kwa sababu ya ile feli ya kushindwa katika jambo fulani wameshindwa kuendelea mbele. Matokeo yake nini? Wanajilaumu, wanasema ningejua ningefanya kitu fulani, ningejua nisingefanya kitu fulani, ningejua nisingepatana na mtu fulani. Kumbuka jambo hili.
Hakuna maisha ya mtu yaliyobadilika kwa kujilaumu katika maisha yake. Unachotakiwa kufanya ni kweli ametokea, ni kweli ameumiza, ni kweli ameleta aibu, ni kweli alikuwa mambo mazuri. Open up a new chapter, fungua ukurasa mpya ili uweze kuendelea mbele. Napenda nikumbushe jambo hili kwamba Mungu anasubiri uache kujilaumu ili akufanikishe katika kitu kikubwa kilichoko mbele yako. See you at the top.